Lakini kwa Simba na Yanga wawekezaji wana asilimia kubwa pia ya kwenye zile asilimia za kuisaidia timu kuhakikisha kwamba inafikia malengo na mapato na matumizi yanayopatikana pia kwa namna moja au nyingine yanaingia kwa kiasi kikubwa.
Sasa kuna swali tu moja la kujiuliza. Je, kujenga uwanja ndo kipaumbele chao cha kwanza?
Maanake hawaweki kama kipaumbele cha kwanza. Sasa kila
Yani kwa mfano labda, si ndio? Unajua kujenga uwanja ni issue ya process ya muda mrefu, si ndio? Unapoambia hawa wawekezaji wajenge uwanja, si ndio? Okay. Let's say kwa mfano Simba, si ndio? Ama Yanga, tuseme labda kwenye usajili, si ndio? Labda kwa dirisha moja wanatumia labda tuseme bilioni 3, si ndio? Alafu uambie mashabiki kwamba labda kwa miaka 5 hatutafanya usajili, tujenge uwanja.
Hatutafanya usajili.
Wako tayari au mashabiki?
Hivi kwa haraka haraka Maira, kama mna experience natamani tu share hapa na mtu ambaye anatazama uwanja kwa pesa ile ya approximation ya haraka haraka inaweza ikawa kama bilioni ngapi?
Of course inategemea na uwanja gani ambao unautaka.
Mfano tunataka uwanja wa kawaida sana. Mfano kama unajua uwanja mfano wa Azam Complex ule pale. Ule uwanja of course sio kwamba ni mbaya, lakini naamini gharama zake haziwezi zikawa kama uwanja wa Benjamin Mkapa.
Of course ndo maana nimekuambia aina ya uwanja gani ambao unautaka, si ndio?
Inategemea na uwanja ambao unauhitaji.
Lakini possibly uwanja kama wa Azam Complex, si ndio? Pale sio chini ya bilioni 10.
Bilioni 10.
Yani sio chini ya bilioni 10. Kwa hiyo isaweza kuanzia bilioni 10 plus, si ndio?
Kusogea juu zaidi.
Yes, kwa hiyo unaona ni budget ambayo haiwezi kuwa ya mara moja.
Hivi mfano kama timu